Wenyewe wakwambia kila ukihitaji makeup sana ni maana wewe huna uzuri sana, sababu makeup lengo na madhumuni ni kukifanya kitu kiwe. Sasa wewe kizuri utaji makeup. Ukimsikia mtu mimi nataka saluni nzuri, yeye kwamba yeye muovu ataka kusharikiwa kweli, lakini kwambia mimi nataka saluni haju juu tu kidogo tosha. Wale mshairi alimwambia mkewe, akamwambia wama huliyun illa zinatan linaqisatin, haikuwa haya mapambo hizi makeup ni pambo kwa ule ambaye ana upungufu. Amma limithlaki famahtaja illa an yuzawara, ama kwa mfano wako wewe ni kuzitia ila hizi makeup, maanake wewe ni mzuri ushinda hizo makeup. Maanake kuna watu huipendeza nguo, kuna na watu hupendezwa na nguo. Yani umeona, mimi nitakupa mfano, waweza kuona ni mfano tu, sija kwambia hichi kijibao chaweza kavaliwa na mwingine ukakimizia mate, mnaweza kama mmekivaa mimi hata habari huna, na kijibao ni hichi hichi. Tatizo liko kuna watu hupendezesha kitu na kuna watu hupendeshwa na ni hamumu. Shukuruni sisi alhamdulillah, wanaume pia henda makeup siku hizi, wanaume henda kutoa makeup. Siku moja nilimwona barobaro nikamwona na mato, mimi muuliza wewe mato yako nini? Ati natoka kuoga pwani. Mato antia lensi ati atoka kuoga pwani. Amenifanya mimi limbukeni, yani mimi sifahamu lolote. Wewe mbona mato yako yako hivyo? Tena Jumapili ananiambia, wajua leo tutoka beach. Sasa mtu akioga pwani wana mato ya lensi? Mato yamekuwa ya kizungu kabisa hayo. Wallahi tena watoto wa kiume wamekuwa hujitia mato, watakwenda kuitia na kope, wataitia na lipstick. Hey, mtapunga na mikono mwisho. Kuchora hina wanaume pia. Kwanza kuna hii hina tunena, kuna sijui chanda fulani kutia suna. Hakuna suna mwanamume kutia hina. Kutia kama hina, kupakwa ile hina sawa, lakini kutia ondre atimetia chanda hichi, hiyo si suna wanaume hiyo. Zengea ya wanatu gani? Hakuna chanda hichi cha hata ni kutazana shere jamanini. Hakuna suna mwanamume kutia chanda hina. Hakuna kupakwa, upakwa vile ikawa haieleweki. Lakini wewe enda kidole kimoja itu nena hii sunna. Alikwambia sunna nani yote tena? Subhanallah. Sasa kuna zitu katika sharia zimekatazwa kujipamba nazo. Kama nams, laana Allahu namisa wal mutanamisa. Wanazuoni wametofautiana maana nams. Sasa hapo ndipo kwenye kazi. Nams ni nyele gani? Je, ni hizi au ni hizi au ni hizi ambazo wanaume pia siku hizi nao wamekuwa wafanya nini? Tuko wengi hutoa hizi zaitwa makanu tahdhif. Wajua maana hizi nyele kunyolewa hapa? Wajua hii nyele hunyolewa za hapa ili uso upate kuwa nini? Uonekane, upate kuona. Wajua vijijuso vya kike huwa vijidogo. Sasa ikinyolewa nyolewa hapa at least ule uso upatikana kufanya nini? Kuangaa. Sasa wewe dume una uso, angalia mzunguko wa saa, kisha ndo katoe naini. Hii ya kike tumekuwa henda tu sisi nini? Kuna player fulani basi mwingine ameingia na ndani katiti na yeye ataingia ndani katiti, huku ameingia na ndani. Hey jamanini, hela taratibuni. La takun imma, Mtume sallallahu alayhi wasallam anena, usiwe imma, usiwe kidila, hufuata upepo tu, kenda huku upepo, kenda huku na wewe henda, ukirudi huku na wewe henda. Kuna rumushi hizi, sijui kizungu ankulwa ni hizi Kiarabu ankulwa rumushi. Wajua katika ziumbe zote alioumbwa na Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kope hizi ankulwa kope, hakuna mwenye kope kubwa kama ngamia. Na wajua sababu? Wajua sababu nini? Vumbi lile la desert. Mungu amemjalia yeye upambana na desert. Sasa vumbi, wajua wewe ukatoka funga ukapambana na mtanga kisawasawa, hautavuja. Lakini ngamia Mungu amemjalia ile mikope yake ni mengi, mtanga usipite. Sasa wanawake wetu wamekuwa kama ngamia na wao. Muona mtu ana mikope akataka kufungua hayawezi, mazito.
Na shoko mzoba ndogo. Wallahi henda akatunda mambo tu akiifanyia hawaangalii. Kisha wengine utiana gamu sasa, na zile gamu hazipitishi tahara. Saa ingine uko kwenye hedhi, wanawake wakaenda katia mawigi yale ya kuambatisha. Usifikirie kwamba siku kuna hedhi utakwenda saluni umekufa. Umeko saluni na wewe maiti. Fikiria umetia yale papu, umetia plastiki, umetia gamu. He, na kuna siku kuna mtu atatia gap zishikamane tini na yu sasa. Badala kuwa aonekane amependeza hayafunguki tena mato. Siku hiyo ndo watu watatia akili. Maana kama masala ya wanawake kupoteza mato, washapoteza kwa ajili ya lensi. Wanawake washakuwa tongo kwa ajili ya kutia lensi. Wanawake washakuwa na upungufu wa mato kwa ajili ya kutia lensi, na hawatibiki. Na hawatibiki wanawake. Nini? Meona na yeye atakutaba. Ndo Waarabu wakanena hakuna kiumbe ambaye hatosheki kama mwanamke. Uzuri wote alompa Mungu bado hatosheki, atakana wasaluni. Hawe utampa nini atosheke? Alopewa na Mungu hakutosheka, kuna kitu utakachokumpa wewe atosheke? Hakuna mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri ni asokwenda saluni. Lakini mwanamke yoyote enda saluni ni dalili kuwa si mke wako akwambia mume wangu nitakwenda saluni, mwambie mimi nalikupenda huyenda, sende hapo hapo. Mimi basi tajipamba vipi? Ipambe kama huyu hivyo hivyo bila pambo. Manake kuna mapambo mengine hayafai jamani, ni haramu, husababisha laana. Laana Allahu namisa, laana Allahu alwasila, wenye kuunga nyele, nyele kwa nyele. Na hapa wanazuoni nao wamekhtalifiana. Je, haya ya uzao madukani makonge haya ni nyele? Maana utakuta wanawake haswa kama wanawake Jumamosi, Jumapili wametia yale makonge kushuke na mai. Sasa mbio utafikiri si huku umeteremka nini, kumbe yale ya kidara mai hutoa harufu mbaya. Sasa mwanamke afadhali atamani avue ile kanzu afinike yu muhimu hizi, na yako ghali. Kuna mengine yasiuzwa 70,000 bwana, yale mawigi yale, kuna mengine uzwa 70,000. Sasa likiwa ni nyele kwa nyele, hii ni haina tawili, laana moya kwa moya, tena laana anaiweka na anaiwekwa. Yaani wewe umfanyiao na wewe ufanyiwa, tena umwambia nenda kwa fulani hodari ule, manake hodari kupata laana, ndio maana yake. Haya, siku hizi kumeingia na maradhi ya wax, sio ita wax, sio wax ni kuondoa hizi malaika mitume kwa gamu. Wengine henda kufanywa mpaka sehemu za siri. Naam, wake zetu, ukhti zetu, mama zetu, jamanini tuwe na haya. Mwanamke henda kampanulia mwanamke mwendani wake, pengine kuna wanaume henda kufanyiwa na wanaume wendani wao. Siyui mutanipanyiwa wenyewe linki, lakini wanawake na yua henda wakafanyiwa, haifai. Sasa kama yeye mwanamke hafai kukuona huko, na wanawake wengine mahatari, afadhali zingine mwanamume aweza kutamani, wanawake wengine hutamani wanawake tu, na wengine wakaenda wakasifu. Sasa imekuwa fulani hapa, he, mashallah, la haula wala quwwata. Sifu mwanamke sehemu zake za siri. Kwanza haifai, haifai mwanamke kumfukulia mwanamke mwandani wake. Kwa lipi? Anaambia atakufanya wax. Sifanye. Weka rasta. Kama hakuna ndia, haifai, ni haramu. Hakuna kwenda kumtanulia mwanamke mwandani wako. Haya maradhi yameenea, masaluni haya ya tele hapa Mombasa, na tukodishao sisi sisi Waislamu, tutoao nafasi sisi sisi Waislamu, wendao sisi sisi Waislamu, wakafanyiwa mambo kama hayo. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu jamanini. Kisha tuongojea kipigo aina gani? He, dhahara alfasadu fil barri bima kasabat, lengo na madhumuni liudhiqahum ba'dha alladhi, haya saa pangine la'allahum, basi turudini, maana bado kurudi tu sasa. Kipigo kila aina Mungu hutupija. Turudini la. Turudini jamanini kwa Mola. Ndio mimi nikakwambia hakuna harusi. Hakuna harusi, hakuna. Unajua maana hakuna?
Haiwezekani kupatikana harusi isokuwa na munkar, haiwezekani. Uchache ni wao watakwenda kufanya wax kama si harusi. Manake wanawake hawaipambi bila harusi. Wewe umesikia wanawake kwenda saluni bila harusi? Wewe umesikia wanawake kwenda saluni Ramadhani? Wamfanyie nani Ramadhani? Maana ufanyiwi wewe wala sifanyiwi mimi, ufanyiwe ule harusi. Na mimi na wewe tukabakia leo kungojea walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun. Ngoja arudi na wewe upate mashaza. Lakini afanyiwao yeye, si mimi na wewe. Sasa ni kuombe Mungu akenda angalau mvua isinyeshe arudi salama, lakini unaweza kupambana na mivua akirudi chapa chapo, nene miskini imekula kwangu leo. Mpaka lini tena harusi mke wangu? Shatungoje hayo. Na si wanaume tumekubali tu. Hakuna mke wako mwambie ukitoka kuipamba mwanzo pita hapa. Akipita hapa mwambie mke wangu huendi kokote. Yo wewe bibi harusi, mimi bwana harusi. Hapa hapa. Hebu tufanyeni mara mbili tatu, hawendi tena harusini. Nena hucha mume wangu nikirudi bwana unikataza, kisha nitakuwataie wewe ulivyopendeza mnaenda harusini. Mwanzo ngoja hilo pambo nitabaruku mimi, baada ya pambo nenda. Au sio? Haya, mmewapa ndia hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Poleni wachelewesha siku hizi.